Timu hapa Rupingu. Kwani mimi kichwani mwangu nilikuwa nawaza, kwa nini hawa watu hawaji Rupingu? Yaani kama wewe, kwa nini hawaji Rupingu? Na nafikiri tumeongea mara kadhaa na wewe, nikitaka elimu yako ifike. Lakini katika hili niombe kwa wenzangu, tupokee hiki ambacho wanatuambia, tukipokee hata kama wawili watatu, tukatoka hapa tukaenda kufanya lolote lile. Si lazima kwenye samaki. Kuna kuku amesema, kuna nguruwe amesema, kuna sungura amesema, kuna kilimo pia. Unaona? Mimi nafikiri sisi tulioko hapa ndani tutulie, tupokee maoni yao hao wataalamu wetu, tupokee. Halafu mwalimu amesema wanaenda kuweka kizimba cha mfano, anaenda kuwekea bwana Haule hapa kizimba cha mfano pale. Na sisi tupokee ushirika huo tunaotarajia kuunda baadaye kwa afisa ushirika. Tupokee huu utaratibu. Kama tukawa watu watano, sita, tunakubaliana, tuanze kimoja wapo, hata kuku tunaweza kuanza nazo. Unaona? Halafu baada ya hapo majibu yanaweza kuwa tayari mazuri. Pia nipunguze makali ya kwamba Wakisi hatuwezi kushirikiana. Mimi naomba nipunguze hii lugha. Si kwamba ila hatujashauriwa. Si kwamba hatuwezi kushirikiana, hapana, hatujashauriwa. Kwa vile hatujashauriwa tusijitangaze sisi hatuwezi kushirikiana, hapana. Tumezoea mambo yetu ya kienyeji kwamba mimi nikivua na mwenzangu hapa mzee Mlazo lazima anipe mgao wangu. Sasa hivi haya ni mambo ambayo tumeyazoea, tumeyarithi kwa wazazi wetu. Lakini leo tunapoletewa mambo haya ya kitaalamu, hebu tujaribu kuyasikiliza kama mlijibu swali la mwanzo lile. Jaribu kuyasikiliza. Hata mimi binafsi nitoke na agenda hoja moja wapo niende nayo nyumbani kwangu nikaanze nayo. Alafu nikualike kesho kama ulivyoalikwa na yule jamaa. Bwana ulinifundisha hili, leo njoo chukua jogoo. Lakini kubwa labda wataalamu, alisema kijana mmoja, wataalamu wa kutushauri kwenye kwa mfano ufugaji, hata kama si samaki. Mimi napenda kwenda kuanza na kuku pengine, sababu ninao pale nyumbani kama watatu. Napenda kwenda kuanza nao. Mtaalamu, sisi kideri kweli kinatusumbua sana, kideri kinamaliza sana kuku kideri. Lakini ukiangalia huku na huku, mtaalamu hayupo wa kushughulika na hoja hii. Ingawaje madawa yanawezekana yanauzwa bei ndogo tu, lakini sisi tumekuwa waoga. Wanakufa kuku 10 wenye thamani ya laki na pointi, lakini uuze kuku mmoja tu kwa ajili ya kununua dawa inatibu kuku hao watu, na wewe ukapata tena nyongeza kuku wa mtu mwingine. Kwa mimi ni washukuru ninyi kwanza kujitoa toka huko kuja hapa kuleta hiki kitu. Na ninasema kama kuna wengine uwalete, sisi tupo, tuko tayari kupokea. Na ninashauri darasa lote hili liwe na mawazo haya kwamba tupokee elimu hii, twende tukaiishi huko mtaani. Kama tumepokea kusema jamani ukimwi unaua, watu wanasema tumia kondomu, tumia madawa, tumepokea haya yote, tunakwenda nayo. Tunahitaji kukinga nini afya zetu. Lakini katika hili basi tupokee elimu tukaishi nayo majumbani huko. Twende majumbani tukaishi nayo ili tukomboe. Yawezekana wawili, watatu, watano, sita, 10 wakawa wa mfano. Niseme tukawa mfano na nasema uongo. Wakawa wa mfano. Au kikundi kimoja kikaondoka sasa kikaanza kuunga hoja hizi, tuko tayari. Na sisi tutarajia tabia yetu labda sehemu nyingine ni kuona fulani amefanikiwa na sisi tunaanza. Hata uvuvi hata kawaida tu. Mzee Mlazo yule amepata debe 20 za dagaa kule, ndio na wengine 15 wataingia kesho yake. Kwa mimi niseme asanteni na karibuni. Mimi binafsi muendelee kutufundisha na sisi naamini kwamba tutapokea. Ila lugha kusema kwa kisa hatuna ushirika, naipunguza makali hii lugha, naipunguza makali isipokuwa hatujashauriwa. Asante.